Ilitoa hoja kadhaa juu ya zile dhana zinazodai kuwa serikali ya George Bush ndiyo ilipanga kwa siri lile shambulio la Septemba 11. Hapa nitakujuza baadhi ya dhana hizo. News One waliandika, Air Force Defense was told to stand down, yani vyombo vya ulinzi wa anga North American Aerospace Defense Command NORAD vilipewa oda na ikulu visifanye jambo lolote kuzuia shambulio hilo, na hata Pentagon yenye ulinzi mkali nayo ikashambuliwa. Hapa aliyekuwa makamu wa rais wa kipindi hiko Bwana Dick Cheney anapakwa matope kuwa ndiye aliyetoa amri kwa taasisi ya ulinzi wa anga NORAD wasijaribu kuzuia shambulio la Pentagon. Na iko hoja nyingine inayodai kuwa sio ndege zilizoangusha yale maghorofa ya World Trade Center, bali mabomu mengine yalipandikizwa na kulipua yale majengo mpaka yakaporomoka. Inasimuliwa kwenye hii makala ya News One kuwa wakati yale maghorofa yamegongwa na zile ndege na tayari milipuko imetokea, baadaye kidogo watu waliokuwa ndani ya yale maghorofa wakikimbia na kuhangaika kutafuta pa kutokea, walikuwa wakisikia milipuko mingine yenye sauti kama za mabomu. Na milipuko hiyo ndiyo inaaminika kuwa mabomu yaliyoporomosha majengo yale. Wasanifu wa majengo na wanasayansi wanasema milipuko iliyotokana na zile ndege, moto wake ulichochewa zaidi na mafuta ya ndege, lakini kisayansi moto ule huwa hauna ukali wa kutosha kuyayusha mavyuma magumu yaliyoshonwa kuyabeba yale maghorofa. Hivyo kwa vyovyote vile milipuko ya zile ndege isingeweza kufanya yale maghorofa yakaporomoka na kusambaratika. Senior Engineer wa American Institute of Steel Construction Bwana Farid Al-Fakir aliambia jarida la Popular Mechanics kuwa chuma huyayuka kwenye nyuzi joto za Fahrenheit 2750 na moto utokanao na mafuta ya ndege na mlipuko wake huwa na nyuzi joto za Fahrenheit 800 mpaka 1500. Kwa hivyo ni moto wenye joto dogo lisiloweza kuyayusha vyuma mpaka ghorofa likaporomoka. Kwa hivyo hapa kinachodhaniwa ni kuwa kusambaratika kwa yale maghorofa kulitokana na mabomu yaliyolipuliwa baadaye kwa siri ili kuangusha yale maghorofa. Na halafu News One wana hoja nyingine isemayo Pentagon attacks scientifically doesn't hold up. Moja kati ya zile ndege iitwayo Flight 77 inasimuliwa kuwa ilienda kupiga Pentagon ya Marekani. Lakini wachambuzi wa mambo hapa wana maswali matatu ya msingi. La kwanza ni kwa nini eneo ambalo ndege ilianguka limechimbika kidogo kiasi hapafananii na eneo ambalo ndege ikianguka panavyochimbika? Kwa hivyo hapa kinachoonekana ni kuwa palichimbika kidogo, sababu kilichoanguka na kulipua pale hakikuwa ndege. Hapa kwa hoja hii inaungana na theorist wengine wanaosema kuwa kilicholipua Pentagon sio ndege bali ni bomu la Wamarekani wenyewe. Na swali lingine la pili ni kuwa ni kwa nini eneo la Pentagon lililolipuliwa liwe ni eneo ambalo halikuwa na watu na lilikuwa halitumiki kwa wakati huo, sababu lilikuwa katika matengenezo. Na ishu nyingine ni ile ya ulinzi niliyoisema mwanzo. News One wanahoji ni kwa nini Pentagon iliyo na ulinzi mkali na NORAD hawakuwahi kuilipua hiyo ndege mpaka eti ikafikia Pentagon na kuilipua. News One wakajiuliza kama makao makuu ya vyombo vya usalama wa Marekani yanaweza kufikiwa na kulipuliwa na magaidi, basi hakuna sehemu yoyote duniani yenye ulinzi wa kutosha kujilinda na magaidi. News One wakasema jambo lingine zito. Flight 93 ilikuwa ni mojawapo ya ndege zilizopangwa kutimiza shambulio la Septemba 11. Ndege hiyo ndiyo inaaminika ililenga kwenda kulipua ikulu ya Marekani, lakini ilianguka katika eneo la wazi huko Shanksville, huku ikiwa haijafanikiwa kwenda kulipua ikulu ya Marekani kama walivyokuwa wamelenga magaidi. Na wanasema kuwa haikufanikiwa sababu abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo walikuwa wakipambana na magaidi hao. Lakini wako watu wanaosema Flight 93 ilitua salama kabisa, ila abiria waliokuwamo ndani ya ndege hiyo wote waliuawa kwa makusudi. Na wanadai kuwa hili lilifanyika ili kuzidi kuwapakazia ubaya watu waliolenga kuvishwa sifa ya ugaidi wa kutisha, Osama bin Laden na Al-Qaeda yake.
Na ndiyo maana watu wengine wanashangaa ni kwa nini picha za maiti walioungua vibaya wakiwa kwenye mabaki ya ndege hizo zilionyeshwa kwenye TV bila vificho, wakati maadili ya vyombo vya habari yanakataza jambo la kuonyesha maiti za kutisha. Hapa inadhaniwa kuna oda maalum ilitolewa na serikali ya George Bush ili kufanikiwa kuipandikiza ile chuki dhidi ya Osama na Al-Qaeda. Kwa mujibu wa makala ya News One, kipo kitendawili kingine kigumu zaidi. Watu waliotajwa kama magaidi walioteka ndege zilizofanya shambulio la Septemba 11 wote wako hai na wanaishi nchi zingine. Swali ni kivipi kama kweli wao ndio walioteka ndege na kujitoa muhanga kwa kujilipua nazo, waliponaje wao na pasipoti zao? Makala iitwayo Loose Change inasema kuwa watu tuliotajiwa kama magaidi walioteka ndege na kwenda kujilipua nazo kwa kujitoa muhanga wote wako hai na wanaishi katika nchi tofauti tofauti, tena wanatumia vitambulisho na majina yale yale tuliyotajiwa kwenye taarifa za habari. Na serikali ya Marekani inaonekana kuteleza pale iliposema imewatambua watu hao kupitia passport na vitambulisho vyao ambavyo viliokotwa maeneo ya mlipuko. Sasa swali ni je, passport ni makaratasi na hata vitambulisho vingine ni plastic laini. Sasa viliwezaje kupona na visiungue na ule moto mkali wa mlipuko? Kisanga kingine ni juu ya zile simu zinazodaiwa kuwa zilipigwa na watu waliokuwa wametekwa ndani ya zile ndege zilizotekwa na magaidi wa Al-Qaeda. Ndege inapokuwa angani huwa haina uwezo wa kushika mawasiliano ya simu. Serikali inapotoka mbele na kusema kuna watu walipiga simu wakati ndege iko angani, kinakuwa ni kitendawili kinachofanya ulimi kuwa mzito kupata majibu sahihi. Serikali kupitia mamlaka zake inasema kuwa simu zilipigwa na watu waliokuwa wametekwa wakiwa ndani ya zile ndege, lakini hapa wajuzi wa kisayansi wanadai kuwa kwa miaka ile ndege ikiwa angani simu hazikuwa na uwezo wa kushika mawasiliano. Mmoja wa wasomi, Profesa Griffin, anadai kuwa hizo simu zinazodaiwa kuwa zilipigwa na watu waliotekwa itakuwa zimetengenezwa kwa teknolojia ya voice morphing. Na kilichozua gumzo zaidi, moja kati ya simu hizo inasikika mtoto wa kiume alimpigia mama yake, halafu eti alipoanza kuongea na mama yake akaanza kujitambulisha kwa majina yake yote mawili. Swali ni je, ni nani kati yetu akipiga simu kwa mzazi wake huwa anaanza kuongea kwa kujitambulisha majina yote mawili? Hoja ya 8 ya News One ni kama ile niliyokusimulia mwanzo toka makala ya The Guardian, hoja inayosema raia wa Kiyahudi walifahamu kwa kina kabisa juu ya shambulio ya Septemba 11 kabla halijatokea. Siku shambulio la Septemba 11 linatokea, Wayahudi 4,000 wote waliomba ruhusa na kutokwenda kazini siku ile. Hii sio kawaida, inachukuliwa kama ni dalili kuthibitisha kuwa kuna baadhi ya watu wachache walifahamu mpango wa tukio hili na wala haukuwa shambulio la kigaidi la kushtukiza. Na kinachoshangaza zaidi ni kuwa watu wa mwanzo kabisa kurekodi tukio la Septemba 11 kwa simu zao, pia wengi wao walikuwa ni Wayahudi. Yawezekana walikaa maeneo ya jirani na simu zao wakisubiria tu muda ufike ili wapate kurekodi. Makala ya News One imeandika The Bin Laden tapes are fake, yaani mikanda inayoonyesha video ya Osama Bin Laden kukiri kuhusika na shambulio la Septemba 11 ilikuwa ni feki, ilitengenezwa kiujanja ujanja ili kumpaka matope Osama na kutafuta uhalali wa kumuua. Nikukumbushe kuwa baada ya kutokea kwa shambulio hili, Osama Bin Laden alikataa kuhusika na shambulio la Septemba 11. Siku chache baadaye zikasambaa video zingine eti Osama amebadilisha mawazo na sasa amejirekodi akikiri yeye na Al-Qaeda kuhusika na shambulio la Septemba 11. Baadhi ya wataalamu wa masuala ya kisiasa na vita wanadai kuwa Osama Bin Laden asingeweza kufanya mauzauza ya kukataa kuhusika alafu eti baadaye ajitokeze tena na kukiri makosa. Swali la msingi kichwani mwako libaki: je, ni kweli wa Marekani walitengeneza video za uongo zinazomuonyesha Osama akijipakazia tukio hili ili wazidi kumpaka matope na kupandikiza chuki dhidi yake? Na lingine wanaolisema News One, ndege za safari za kibiashara kama hizi zinazotajwa kuwa ni ndege zilizotumika kulipua yale majengo ya World Trade Center Huwa zinatengenezwa kwa matirio mepesi ya aluminium ili kuzipa urahisi wa kupaa. Hivyo kwa uimara wa yale majengo ya World Trade Center isingewezekana kuporomoka kwa kugongwa na ndege tu, tena iliyotengenezwa kwa bodi ya alumini. Hapa inazidi kutia ushahidi kuwa kuna mabomu yaliyotumika kuyalipua yale majengo ya World Trade Center. Wiki chache baada ya shambulio hili, ilikuwa ni lazima uchunguzi wa kina ufanyike ili kujua ukweli. Na mojawapo kati ya vitu vilivyotegemewa kuanika ukweli ilikuwa ni visanduku vyeusi vya kutunza kumbukumbu za ndege. Hivi vingetoa ushahidi wa kutosha ni nini kiliendelea ndani ya ndege kabla hazijalipuka. Lakini maajabu ni kwamba ndege zilizolipuka zilikuwa ni nne, lakini visanduku vinne vya ndege hizo vitatu vilikuwa vimeharibika mno kiasi havikuweza kutumika kupata ushahidi, jambo ambalo si kawaida. Hata ndege ianguke na kulipuka vibaya, visanduku hivyo bado huwa na uimara wa kuweza kupatikana vikiwa katika hali nzuri ya kuelezea yaliyotokea ndani ya ndege wakati wa hitilafu. Hapa inatoa dalili labda visanduku hivyo viliharibiwa kwa makusudi ili kuficha ushahidi. Swali ni ushahidi gani uliodhamiriwa kufichwa hapa? Shambulio la Septemba 11 ama September 11 lina ukakasi na mabishano juu ya kimtazamo. Lakini hii ni kawaida kwa tukio lolote kubwa la kuumiza linapotokea. Mfano, kwa vifo vya watu mashuhuri duniani. Mara nyingine utasikia ameuawa na serikali au Freemasons na jamii zingine za siri kuhusishwa na vifo vyao. Conspiracies, sifa yake kubwa ni kuwa huwa ni ngumu sana kujua ukweli halisi wa mambo, na ndio maana watu hubaki kwenye mpasuko na mivutano. August 29 mwaka 2011, mwandishi mmoja wa habari wa Daily Mail aliandika makala iliyobebwa na kichwa cha habari kisemacho "One in Seven believes US government staged the 9/11 attack." Yaani, kati ya kila watu saba wa Marekani, mmoja kati yao alikuwa akiamini kuwa serikali ya George Bush ndiyo yenyewe ilipanga tukio hili. Ni kweli nchi inaweza kutoa kafara maelfu ya raia wake na pia kuivunja imani kubwa ya kiusalama ambayo watu wako nayo juu yake ili tu waweze kumtia nguvuni mtu mmoja, Osama bin Laden? Hapo pana utata kidogo. Hata hivyo, dhambi ya kumwaga damu ya watu wasio na hatia ni kubwa mno, inayostahili malipo ya laana ya Mwenyezi.